Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Hamjambo na karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Bwana Eagle 8. Tafadhali naomba uweze kunikopa sikio lako tuweze kuandamana pamoja. Rais William Samoei Ruto ameweza kujipata kwa mara nyingine pabaya kabisa baada ya kuweza kuondoka hapa nchini. Unajua, siku za hivi karibuni watu wamekuwa wakimcaution William Samoei Ruto kwamba apunguze ziara zake ambazo anaelekea rubaa za kimataifa, angalau aketi chini aweze kufufua uchumi wa taifa la Kenya. Bwana Ruto ameweza kurejea upande wa Saudi Arabia wiki 2 peke yake tangia alipoweza kutoka kule, yaani alitoka huko last week part 1 na sasa hivi ameweza kurejea kule. Je, atachukua siku ngapi upande wa Saudi Arabia? Na je, ataenda kufanya nini? Ni kitu gani ambacho kimeweza kumtoa William Samoei Ruto hapa nchini kuelekea Saudi Arabia? Na je, ni kitu gani ambacho kimeweza kuwaghadhabisha Wakenya mpaka kuweza kulalamika? Na je, trip hii ya upande wa Saudi Arabia italeta manufaa gani hapa nchini? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, mtazamaji wangu. Kile ambacho nakuomba tafadhali ni asante tena zaidi kwa ewe ambaye unazidi kutupea sapoti hapa hivi. Bila ya wewe mtazamaji wangu hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo sasa hivi. Hivyo basi wewe ni mtu wa maana kabisa. Vilevile wacha nichukue hii sekunde moja kuwakaribisha wale ambao ni wageni katika kituo chetu cha nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali kama wewe ni mgeni, chukua sekunde moja uweze kupiga subscription, kisha ubonyeze kengele, yani uweze kuturn on notification bell, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu bila tazwishi. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali ni ombi langu uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama ni Saudi Arabia, tuambie je, mnajihisi aje Bwana William Samoei Ruto ameweza kurejea katika taifa ambalo mpo kwa mara ya pili? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutufahamisha. Ruto flies out to Saudi Arabia immediately after State of the Nation address. Yaani pindi tu William Samoei Ruto aliweza kumaliza hivi State of National Address, yaani ile hotuba ambayo alikuwa anazungumzia kule bungeni, yani yale maendeleo ambayo serikali yake imeweza kutimiza pale ambapo wanapania kwenda. Vile aliweza kumaliza tu hivi akamaliza speech yake, sijui kama alifika Statehouse akaoga ama hakuoga, akatoka hapa nchini kuelekea Saudi Arabia. Yaani rais amekuwa msafiri. Kitu hichi kimeweza kuwakasirisha Wakenya mpaka siku za hivi karibuni, by the way, tumeweza kusikia hata Raila Odinga amemuuliza unaketi lini chini uweze kuweka structures ambazo zitaweza kuleta maendeleo hapa nchini? Utaketi lini chini uweze kuleta maendeleo hapa katika taifa la Kenya? Kwa sababu tunajua, yani Wakenya tushachora timetable yake. Anakuja anakaa hapa nchini kidogo, na kipindi ambapo yuko hapa nchini lazima apite katika kaunti kadhaa kuweza kupiga kampeni. Akishamalizana na kupiga kampeni, anatafuta taifa ambalo anaenda. Akishaenda kule mahala ambapo anaenda, akirudi lazima tudanganye. I'm very sure akirudi sasa atatudanganya kwamba amepata mafuta upande wa Saudi Arabia ambayo ni ya bei nafuu. Nani ajui hilo? Vilevile atatuambia kwamba ameweza kupata kazi za bei nafuu upande wa Saudi Arabia ama kazi za online digital. Sikiliza alafu tuweze kunonga mingi. President William Samoei Ruto on Thursday jetted out of the country to Saudi Arabia to attend an international conference just hours after the State of the National ama Nation address. Ruto arrived in the Middle East country on Thursday night. According to the government reports, he was received by His Royal Highness, yeah, Prince Mohammed bin Abdul Rahman bin Abdulaziz. Maana majina mengine marais wengine wako na majina marefu. He'll be attending the inaugural of Saudi African Summit. Unasikia kuna kongamano ambalo Saudi Arabia wanaandaa, unasikia Saudi Africa, na yeye ni mmoja wa wale watu ambao wameweza kufika. Nakumbuka kuna kipindi moja ambapo William Samoei Ruto aliweza kutuambia kwamba hii tabia ya mataifa mengine makubwa makubwa kuweza kuwaita maraisi wa mataifa ya Afrika na kuweza kuwakusanya kwa mabasi wataenda kukomesha. Je, wamekomesha? Na sasa hivi unaona wamekimbia kwenda Saudi Arabia, na imepita tu wiki moja alikuwa pale. Ni kitu gani hichi ambacho ameenda kutafuta Saudi Arabia na alikuwa kule wiki iliyopita tu? Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu. Unasikia tu venye alimaliza tu hotuba yake hivi akaondoka nchini. Yaani hata Wakenya pekee, hata Wakenya hawajaweza kumaliza yale machungu ambayo alikuwa anazungumza katika bunge la kitaifa. Wakenya walikuwa na expect apunguze gharama ya maisha. Wakenya walikuwa na expect apunguze mafuta. Wakenya walikuwa na expect apunguze ushuru. Lakini hakuweza kuzungumza hilo, na badala yake akaweza kuambia Wakenya kwamba jiandaeni kwa wakati mgumu kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, kwa sababu anataka kutafuta pesa alipe zile loans ambazo aliweza kukopa katika utawala uliopita za Eurobond. Badala basi aketi chini aweze kuwatafutia Wakenya suluhu, ameelekea Saudi Arabia. What about hata siku moja ajaribu kusave zile pesa ambazo anatumia kwa ndege yake, kwa sababu mtazamaji wangu, ndege ya president ikiondoka hapa nchini, mabilioni zenye anatumia kuelekea katika rubaa za kimataifa sio mchezo. What about zile pesa aketi chini aweze kusema kwamba hizi pesa sasa wacha niwekee subsidy, maybe kama ni unga Wakenya wapate unga wa bei nafuu, wacha niwekee mafuta subsidy, zile hela ambazo anatumia kutembea, angalau Wakenya waweze kupata mafuta ya bei nafuu. By the way, juzi alikuwa Kongo, juzi tu last week alikuwa Kongo. Sasa hivi ametoka nchini, ameelekea wapi? Yaani kila wiki lazima atoke hapa nchini. The conference is scheduled to take place later in the day as Saudi Arabia seeks to enhance its ties with the continent. Unasikia? Yaani kitu ambacho kimeweza kuchukua Bwana William Samoei Ruto ni kwenda kuunda urafiki na Saudi Arabia. Na niulize, ile mara ya kwanza ambapo alikuwa ameelekea Saudi Arabia hawakuunda urafiki. Sasa hivi ndio wanaenda kuunda urafiki kwa sababu unasikia Saudi Arabia ipo njiani kuweza kujipanua kiurafiki na mataifa mengine. Eh? Mtazamaji wangu. Eh? Ruto's return date is yet to be known, even as the Statehouse has yet to issue communication regarding the trip. However, Ruto himself hinted that he would be traveling to Middle East during a church service in Eldoret on October 29th. The visit to Saudi Arabia comes barely 2 weeks after he jetted out to Congo, Brazzaville to attend conference. Yani, hii ziara imekuja tu wiki chache tu baada ya kurejea kutoka upande wa Saudi Arabia, akaelekea Congo last week, na sasa hivi baada ameweza kurejea Saudi Arabia. Na furthermore alikuwa ametuambia kwamba lazima ataenda. Unanielewa? Alikuwa ametuambia hivyo. And by the way, sasa nashangaa ni maendeleo gani haya mtazamaji wangu anaenda kutafuta Saudi Arabia, kipindi ambapo akitokanga huwa akitoka katika ziara za rubaa za kimataifa lazima wadanganye wa Kenya. Mfano, kipindi ambapo alikuwa kanisa upande wa Nairobi Lang'ata, aliweza kuambia Wakenya kwamba ataelekea Saudi Arabia ile mara ya kwanza aweze kusign deal ya 500,000 job opportunities za online digital. Na nielewa. Alafu kipindi ambapo aliweza kwenda Saudi Arabia karudi, akaweza kutupea information ambayo ilikuwa ina contradict na ile information ya kwanza. Pata kwanza information ya kwanza ndio nikuwekee information ya pili, ndio nikuelezee kwamba hizi ziara ambazo anaenda hakuna kitu ambacho tutapata kutoka huko, ni uongo tu.
Saudi Arabia mimi naenda next month kwa sababu tumeshakubaliana naenda kuweka sahihi. Wanahitaji wafanyikazi 500,000. Na ndio sababu hawa vijana wote ambao tuko nao, that is our plan.
Umesikia? Mara ya kwanza alituambia kwamba ataenda Saudi Arabia kuweza kusign 500,000 job opportunities za online digital works. Akarudi kutoka Saudi Arabia akakimbia upande wa Eldoret katika kanisa.
Kipindi kile ambapo alikuwa upande wa Eldoret kanisa, tukaweza kuambiwa na yeye William Samoei Ruto yeye binafsi kwamba upande wa Saudi Arabia waliweza kumpea 350,000 job opportunities. Sasa hizi 150 ambazo alikuwa amesema kwamba 500, sasa hivi akatuambia 350, 150,000 job opportunities zimeenda wapi?
Nilikuwa wiki iliyopita pale Saudi. Tumekubaliana na wao, wanahitaji watu wanataka kufanya kazi huko kwao, watu 350,000. Na wanasema watu wa Kenya ndio wako mbele zaidi kwa bidii. So mjipange. Tuna sign bilateral labor agreement hivi karibuni, nitarudi huko in another 3 weeks. Nasikia kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii? Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya, mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele, si ndio? Si mumesikia askofu hapa akisema amekuja hapa Uasin Gishu, amekaa karibu wiki moja, si ndio? Alikuwa Nandi, amekaa wiki moja. Alikuwa huko Mbeere, amekaa sijui siku ngapi. Mimi nikienda tu kwenda kutafuta ajira ya Wakenya siku mbili, kelele.
Je, unaona kwamba hizi ziara za Bwana Ruto kuelekea rubaa za kimataifa zitakuja kutuletea manufaa kweli? Kama unaona anatangatanga mara hapa na pale na pale. Kitu hicho kimeweza kuwakasirisha Wakenya tena zaidi, wakisema kwamba kwani aliweza kumuibia Raila Odinga kura awe akipepea rubaa za kimataifa badala ya keti chini angalau kuweza kuwafanyia Wakenya kazi, awapembeleze, awatongoze na kazi ili ifikapo 2027 Wakenya waweze kumrudisha mamlakani, kwa sababu ashawatongoza na kazi, ashawafanyia kazi jinsi ambavyo inahitajika. Unanielewa mtazamaji wangu? Wazo lako ni lipi? Wakenya wengi wameweza kughadhabishwa kabisa. Wacha nikusomee maoni ya mtu mmoja kama huyu ambaye anaitwa Paul Muitu akaweza kusema kwamba President Magufuli the late traveled less, did a lot with little foreign loans. Hii yetu italeta shida baadaye, wacha tungoje, lakini we are on a no descent. Yaani anasema kwamba yule ambaye alikuwa ni rais wa Tanzania hayati Mzee Magufuli aliweza kutembea chache, yani alikuwa na ziara za kimataifa chache sana, lakini tukaweza kuona Tanzania wakaweza kuundiwa miradi mingi mpaka hata wasanii wakaweza kumuimba kwa miradi yake, kama Harmonize ile ambayo aliweza kumuimba eti I wish ningemuona Magufuli nimpongeze hadharani kwa kazi yake nzuri. Magufuli aliweza kuomba loans chache kidogo sana kutoka rubaa za kimataifa, lakini akafanya maendeleo. Welcome to Kenya. Tunaomba loan nyingi, hatuoni maendeleo ambayo inafanya. Tunaomba loan nyingi, tunakuja kuzifanya zinaleta ufisadi kwa sababu watu wachache ndio wanafaidika. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hizi ziara za Rais William Samoei Ruto kuelekea rubaa za kimataifa? Sema nasi tuweze kupata wazo lako.